Sara ni mlezi mwema. Kwa hivyo tuendelee na sifa hizo za Sara, na nilikwambia sifa ni tabia. Sifa sasa ni ya 9, ni mshauri mwema. Ni mshauri mwema. Anamshauri Neema asishindane na mumewe. Anamshauri Neema asishindane na mumewe. Kwa hivyo alikuwa anamwambia asishindane na mumewe pale nyumbani, kwa sababu wote wanacheza timu moja. Haya ni ukurasa 67. Sara ni mhafidhina. Tulisema mhafidhina ni yule ambaye hataki kuacha nini? Asilia yake. Anataka kufuata tu yale mambo ya asili, yale anajua ya zamani, ya kitamaduni. Kwa hivyo ni mhafidhina. Anamwambia Neema kwamba hawezi kuishi kwake kwa sababu ya mila. Anamwambia Neema hawezi akaishi kwake kwa sababu ya mila. Yaani hawezi akaishi pale kwa Neema na Buju kwa sababu ya mila. Mwenye busara. Mwenye busara ni mtu ambaye ana hekima, ambaye ana akili. Mwenye busara anavumilia mateso katika ndoa yake ili watoto waendelee. Anavumilia mateso katika ndoa yake ili watoto waendelee. Yaani hapa tuna maana ya wale watoto wake ambao ni Neema, Asna, Salome. Kwa hivyo anavumilia mateso katika ndoa yake ili watoto waendelee. Tunakumbuka alimwambia hayo Neema, kwa nini alivumilia? 12 ni mwenye mawazo mapevu. Yaani yeye mwenyewe anaweza kufikiri, anaweza kuwa na maono ya hali ya juu. Anamwambia Asna asipime ubora wa ndoa. Anamwambia Asna asipime ubora wa ndoa kwa kigezo cha ndoa yake au ya Neema. Anamwambia Asna asipime ubora wa ndoa kwa kigezo cha ndoa yake na ile ya Neema. Yaani kwa ndoa ya yeye Sara na ile ya Neema asipime. Yaani asiangalie tu ndoa kama anavyoiona ile ya mamake au ile ya Neema. Yeye ataolewa na atakuwa na ndoa yake tofauti, si ndio? Kwa hivyo ndio maana anamwambia asipime ubora wa ndoa kwa kigezo cha ile ndoa yake Sara na ile ya Neema. Ni mwenye shukrani. Anamshukuru Neema kwa matibabu yake. Anamshukuru Neema kwa kushughulikia matibabu yake. Kurasa wa pili, anamshukuru Neema kwa kushughulikia matibabu yake. Ni mwenye kujisifu. Mwenye kujisifu. Anasema angesoma zaidi angekuwa wakili mzuri. Anasema angesoma zaidi angekuwa wakili mzuri. Anasema angesoma zaidi angekuwa wakili mzuri, ukurasa 55.
Angekuwa wakili mzuri, ukurasa 55. Ni mwenye matumaini. Mtu mwenye matumaini akati tamaa. Na mwanafunzi ambaye ana matumaini, ukisoma, iwapo sasa unafanya marudio alafu unapata majibu, ulikuwa unapata da, alafu uende upate cha, au ulikuwa na cha alafu tena upate cha tena. Mtu ambaye ana matumaini anaendelea na kusoma hata nini zaidi, hata iwapo ingawa ile alama haijabadilika, akiendelea kusoma sitabadilika. Ni mwenye matumaini akati tamaa kabisa. Si hisabati, kuna wale ambao wapendi hisabati, unapata 08. Unasoma unafanya hesabu kila siku kila siku unapata tena 07. Ukiacha kusoma unasema hii hesabu imenifikisha mwisho. Hapana, hupaswi kukata tamaa. Unaweza kuendelea kufanya zaidi, itaimarika ile alama yako. Kuna wale ambao wanakata tamaa na wanataka wengine wakate tamaa, kwa hivyo wanawaambia, wanasema ule mwalimu hata kama simuelewi, simuelewi na sitaki kumuelewa. Kwa nini? Si uende kwenye maktaba usome, si unajisomea mwenyewe? Si kuna wanafunzi wanafunzwa mahali na mwalimu ambaye hajahitimu na wanapasi wanapata alama ya A. Upasi kukata tamaa. Kwa nini nakwambia hivyo? Si kwa sababu ya shule peke yake. Ukitoka hapa nje, hapa nje, hapa nje, hapa ndio hapataki kukata tamaa. Uwe katika ndoa vile nakufunza hapa, upasi kukata tamaa. Hata ndoa hiyo inafanya nini? Unajibidisha katika ndoa, si wazazi wako wanajibidisha. Jambo la pili katika kazi, umeanza biashara, huoni wateja wakija, utafunga? Si unapaswa kujibidisha, upaswi kukata tamaa. Mambo haya ya shule, unafunzwa mambo haya ya shule, hivyo kutokata tamaa kwa sababu ya hapa nje. Mambo ambayo unauliza hii kemia nitaitumia wapi? Yaani hakuna swali ambalo ni la kijinga kama hilo. Unasema hili tuendelee. Mwenye matumaini, yeye ana matumaini. Anatumaini kwamba jambo likiharibika, anatumaini kwamba jambo likiharibika si mwisho wa maisha. Ana matumaini kwamba jambo likiharibika si mwisho wa maisha. Unajirekebisha na kusonga mbele. Natumaini kwamba jambo likiharibika si mwisho wa maisha. Unarekebisha na kusonga mbele. Na hivi ndivyo maisha haswa unapaswa kufanya. Ni msema kweli. Ni msema ukweli. Anamwambia Azna kijumba anachoishi ni kizimba cha kuku. Mtoto wake na anamwambia ukweli. Anamwambia Azna kijumba anachoishi ni kiziba cha kuku. Mtoto wako amekuja kukutembelea jijini, anakwambia hapa, hey, unaishi hapa. Na wengi sana wanaishi hivyo mjini. Sehemu ya kulala, sehemu ya kupika ni papo hapo. Anamwambia kijumba anachoishi ni kiziba cha kuku, kurasa 31. Yaani anakilinganisha na kiziba cha kuku hapo. Ni vile ni kidogo. Tuingie